Inayoua au kuponya. 41 41. Huruma inayoua au kuponya. Huruma ilimsukuma Yesu kuchukua hatua kwa sababu ni sehemu ya tabia na maumbile ya Mungu. Huruma ya Yesu haikumuondoa kamwe kwenye ukweli. Haikulazimisha kamwe yeye kuhalalisha machafuko, uharibifu au tabia isiyo na upendo. Huruma husonga moja kuelekea hatua. Tabia huamua aina ya kitendo. Wow. Yesu aliwaigiza watu ndani ya maelewano na tabia na asili ya Mungu kupitia uponyaji na ukombozi. Yeye alifundisha kwamba huruma itawahaimisha watu kusamehana na inaongoza mcha Mungu kwa hatua ya kimungu, lakini kamwe kwa kuwezeshwa kwa kutegemea. Katika Kutoka sura ya 34 mstari wa 7, Mungu alionyesha huruma na rehema kumfanya awe tayari na mwenye uwezo wa kusamehea aina yoyote ya dhambi, kuweka rehema kwa maelfu, akisamehe uovu na makosa na dhambi. Dini inasema haki ya Mungu humsukuma kumchukia na kumuua mwenye dhambi. Anatangaza kinyume. Mungu anaongea the opposite. Kama niishivyo, asema Bwana Mungu, mimi sina furaha katika kifo cha waovu, bali aghairi mtu mwovu aiache njia yake ya kuishi. Ezekieli sura ya 33 mstari wa 11. Haki ya Mungu inafundisha. Haki ya Mungu inafundisha tabia ya kijamii ya kimungu kupitia upendo. Neno lake lina ahadi ya ukombozi, lakini ujamaa hauna dhamana ya ukombozi au mabadiliko. Wow. 42. 42. Inakuacha katika ufisadi wa kimaadili ukitoa chochote zaidi ya udhuru. Wakati Mungu anasema kwa maana hakuna kusafisha hatia, inaonekana kupingana baada ikisema anatamani kusamehe. Hapana, hapa ndipo ujamaa wa Ukristo wengi wa kibinadamu unaondoka. Hekima ya Mungu inaondoka. Tuna uhuru wa kukataa wito wa Mungu wa toba, lakini yeye atafanya hivyo, aendelea kuita mioyo yetu ikuje, isamehe, ioshwe, isimamishwe. Walakini, ikiwa tunaumiza wengine, lazima tukubaliane na jamii haki ya kulinda wasio na hatia. Mungu ana shauku ya kufundisha kila mtu jinsi ya kutumia yake ahadi. Hata wakosaji hatustahili, lakini shauku yake na upendo wake ushindiki kamwe. Yake huruma daima hutuongoza katika njia za upendo, haki na imani. Huruma ambao huponya kila wakati inatuita kwa toba na imani, lakini huruma hiyo unua unaishi, unahalizisha na kutoa udhuru, ukimwacha mtu huyo bila tumaini. 43. 43. Haki ya Mungu ama haki ya mwanadamu.
Mfumo wetu wa haki ni wa haki na wenye huruma, lakini wale wanaoendesha uendawazimu wanachochewa na itikadi, sio matokeo. Hawajali ukweli. Kadri mipango ya wasomi inayokuwa kweli, hatuoni haki au fidia kwa wahanga wa dhuluma. Walakini uhalifu dhidi ya wasomi wa kisiasa wanataka adhabu kali zaidi. Yeyote anayepaza sauti yake kwa Bwana asiye na hatia anachunguzwa kama mbaguzi au chuki. Ubaya huitwa nzuri na nzuri huitwa mbaya ndani ya New World Order. Adhabu kali zaidi zitatolewa kwa kuhoji sera zao. Mfumo wa haki ya ujamaa hautakuwa msaada kwa raia wanaotii sheria. Mfumo wao wa haki ni utawala. Dhana ya kibiblia ya haki inapaswa kuwa ya haki na usawa, bila upendeleo na sio kupendelea. Wow. 44. 44. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wake ni wa 19 na 20 inasema hivi: hamtakuwa na kuwapotosha hukumu. Usionyeshe upendeleo wala usipokee rushwa, kwa maana rushwa hupofusha macho ya mwenye hekima na kupotosha maneno ya mwenye haki. Fuata yaliyo ya haki kabisa ili upate kuishi na kurithi nchi Bwana Mungu wako akupa wewe. Mistari hii miwili hutuonyesha haki na kuondoa wazo linalohusu kupata kutoka kwa Mungu. Haki inayowanufaisha wote inafanya nchi yetu salama. Muuaji hajibu familia, wanajibu kwa jimbo. Ndiyo sababu kushughulikia ombi na sentensi zilizopunguzwa kupotosha haki kwa wale ambao wamedhulumiwa. Marejesho yanawezekana tu ikiwa unaweka kesi ya madai. Katika ujamaa ni kitu ambalo liko juu ya uadilifu dhidi ya ubinadamu. Ni uhalifu dhidi ya serikali. Mara chache fanya uhalifu kulipa gharama za koti, na ikiwa inahitajika kulipa fidia watalipa. Inaweza kuchukua miaka baada ya koti, gharama zinazomalizwa kwanza. Mara nyingi afisa wa majaribio anaweza kufuta deni bila arifa kwa mwathiriwa. 45. 45. Hakuna hakikisho kwamba mwenye hatia ataadhibiwa au atalipwa. Kila neno ya Mungu lina lengo. Hutufundisha jinsi ya kutembea kwa upendo sisi kwa sisi. Neno mpya la kale kwa upendo ni agape. Njia kuwa na dhamani, kushikilia katika heshima ya juu. Fikiria dhamani, upendo, utafuta kutoa, hutumika na kufaidi wengine ambao ni kujitolea. Kuwa ubinafsi ni kufanya mambo bila kujali dhamani ya wengine. Wow. Wategemezi wanataka kukidhi mahitaji yao bila kujali. Wanahitaji kujitolea. Upendo wa Mungu unaonekana kukutana na mahitaji ya wengine kwa njia ambayo sio vilema. Kudhalilisha au kuwezesha wale ambao hufanya ubinafsi wako tayari kuhimiza wengine kihemko.
kifedha na kimwili kwa faida ya kibinafsi. Haki ya kibibilia hutoa kinga, ulinzi na kurudisha kwa zuia na kuzuia uhalifu na linda wasio na hatia na kuwalinda kabisa wasio na hatia. This is true. Perfect. 46. 46. Adhabu lazima iendanishe ama liendane na makosa, ilindane. Ah, wonderful. Kushoto imekuwa kazi katika kupitisha sheria zisizo na hukumu. Kama kawaida, huunda faili ya shida, lawama ya wengine, alafu utumie shida inayosababishwa ili kufisadi haki hata zaidi. Mfumo wa haki wa kibibilia unahitaji adhabu kuendana na kosa. Moja ya sheria zilizo wazi za hukumu ya haki pia ni mojawapo ya maandiko yaliyopotoka na kusumbuliwa na wanajamaa na wanadini. Jicho kwa jicho, jino kwa jino, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kuchoma kwa kuchoma, jeraha kwa jeraha, chumbuko ajili ya chumbuko. Kitabu cha Kutoka mstari au sura ya 21 mstari wa 24 mpaka 25. Dini imetafsiri hii kama wito wa kulipiza kisasi, lakini sivyo. Inalinda vile vile vilivyokiukwa kama mhalifu. Ayayayaya, kama mhalifu. 47. 47. Wakati hakuna matokeo kwa uhalifu, uhalifu huo basi hulipwa. Ndani ya kukosekana kwa sheria za haki na za haki kulingana na jicho kwa jicho, mhalifu hupata kile wanachopata lakini sio hakustahili kukipata. Msingi wa usawa wa kijamii ni kuchukua kutoka kwa wale wanaopata na kuwapa wale ambao hawana. Mwizi hataki kufanya kazi. Haki ya Mungu inawalazimisha kuendeleza tabia ambayo sasa hawana. Mwizi anapaswa kulipa kila mara mara mbili alichokuwa au alichojaribu kuchukua. Kutoka Exodus, in Kutoka chapter 22 verse 7 and 9. Katika hali nyingine, wezi hulipa mara saba walichoiba. Methali sura ya 7 mstari wa 30. Marejesho ni bora zaidi kuliko kifungo. Kesi za kijinga huziba mahakama. Chini ya uongo, chini ya sheria ya kibibilia, ikiwa mtu anastaki na kupoteza au kujaribu kushindana na masheria ya uongo na mashahidi wa uongo, mstaki na shahidi wa uongo lazima walipe kile walichojaribu kupata. Mfumo unaonekana kuwepo kupata pesa kwa wanasheria kuliko sababu nyingine yeyote. Mimi amini katika maandamano ya amani. Hata hivyo, magaidi wa ndani hujipenyeza kwa amani kwa maandamano. Wow. Peaceful demonstrations. Wanajiingisha kwa maandamano. 48. Ujamaa unasema kuwa ni ukatili kumfanya mhalifu awajibike kwa kile wanachomfanyia Wasio na hatia. Tunapaswa kuwa waelewa na wenye huruma kuwa mhalifu ambaye ni kinyume na neno la Mungu. Ujamaa unasema wakati maskini wanapofanya uhalifu, tunapaswa kuwaonyesha unyenyekevu. Wanaiba kwa sababu ni maskini. Hehehe. Kutoka sura ya 22, 23 mstari wa 6 inasema hivi: hukumu haiwezi kupotosha kwa sababu tu mtu ni maskini. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 15 inaeleza kwamba ni fisadi kutoka upendeleo kwa tajiri au kwa maskini. Msifanye yasiyo haki katika hukumu. Usipendelee maskini wala kumtukuza mtu mashuhuri. Rangi, jamii na madarasa sio husababisha watu kufanya uhalifu dhidi ya moja mwingine. Ni hali ya mioyo yao. Marko sura ya 7 mstari wa 22 mpaka 23. Uhalifu upo kwa sababu ya nini? Iko moyoni mwa mtu na inazidishwa na dhana ya haki ya kijamii inayokataa kila kitu. Muumba wetu alituambia juu ya haki. Kanisa, fundisha watu ukweli wa Mungu. Haki, fanya wanafunzi ambao watapewa nguvu na Mungu kwa maisha bora. Acha kuwa jamaa katika kuunda jamii ya mwathiriwa. Is man more righteous than God? 49. Je, mwanadamu kwani anaweza kuwa mwadilifu zaidi ya Mungu? Haha. Kitabu cha Ayubu labda kimenukuliwa vibaya na kutolewa nje ya muktadha kuliko kitabu chochote cha Biblia. Kwa sura 37, Ayubu na marafiki zake wanatafuta kuhalainisha yao mioyo juu ya kwa nini Ayubu alikuwa akikabiliwa na msiba. Tunanukuu upumbavu wao usiomcha Mungu, hoja lakini isirudie kile Mungu anasema. Katika sura ya 38 Mungu huwasumbua wao mkanyiko, kujihesabia haki na mashtaka, wakiendesha hoja na maoni yao. Mungu anauliza, huyu ni nani ambaye usawijika shauri kwa maneno yasiyo na maarifa? Ayubu sura ya 38 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maneno mengine, nyinyi hawafanyi maarifa ya Mungu wazi. Wewe ni kuifanya iwe ya kutatanisha na ngumu kueleweka kwa kuchanganya maoni yako. Alafu katika Ayubu 40 Mungu anauliza, je, yule anayekubaliana na Mwenyezi sahihi kwake? Ayubu alikuwa mtu mwenye haki hivyo na hitaji la kibinadamu kuhesabiwa haki. Wow. 50. 50. Marafiki wa Ayubu kwa usahihi dhamini ya kazi ya kujifanya waadilifu. Je, unafikiri hii ni sawa? Je, kusema haki yangu ni zaidi ya Mungu? Ayubu 35 verse 2. Hakuna mtu kusema maneno, mimi ni mwenye haki na wa haki ya Mungu. Hata hivyo, kila wakati tunakubali yoyote au mfumo wa sheria tofauti na haki ya Mungu, sisi ni kusema mimi ni zaidi ya haki na usawa kuliko wewe. Kila kura ya mwanasiasa hupendekeza sheria katika vita na haki ya Mungu ni kura dhidi ya Mungu.
Ni kura ya uasi sheria. Tunashindana na kumfundisha Muumba badala ya kusikiliza, kujifunza na kurekebisha mwenendo wetu. Yetu nia ya kuamini Mungu inategemea imani yetu juu ya wema wake. Ikiwa tunamwamini vizuri, tunamwamini yeye kibinafsi na viwango vyake vya haki. Labda ni wakati tunakubali kile nina hakika kilikuwa kigumu kwa Ayubu kukubali. Wewe, aliuliza, ni nani huyu huficha shauri bila maarifa?